بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, kabla ya kuendeleza mfululizo wa khutba ambazo tulikuwa tukiendelea nazo na tukasimama katikati kwa dharura isiyoepukika, napenda kutukua fursa hii kutoa tabrikat na tahnia kwa kuingiliwa na mwezi mtukufu, mwezi wa mfungo sita, Rabiul Awwal, mwezi wa kuzaliwa kiumbe mtukufu zaidi, khairul khalq wa sayyidul anbiya'i wal mursalin, Habibullah Abul Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Kiumbe ambaye nuru yake iling'arisha ulimwengu na itaendelea kung'arisha ulimwengu maadamati samawati wal ardh. Kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki katika kumuadhimisha na kumtukuza na kutekeleza yale ambayo ndiyo sababu ya utukufu wake na ubora wake na ndiyo uokozi wa maisha yetu duniani na akhira. Leo kwetu ni tarehe 3 mfungo 6 kwa mujibu wa ufuatiliaji wa mwezi na tulivyoweza kuthibitisha. Tukirudi katika mada ambayo twaizungumzia, nayo ni amradhul qulubi wa ilajuha. Tulikuwa tumeanda aina ya tatu ya maradhi yaliyozungumzwa na Qur'ani, nayo ni maradhu zaigh, ambayo saa zote twamuomba Mwenyezi Mungu asitutie katika maradhi haya, tukimwambia Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Katika khutba ya kwanza nilizungumzia ni mara ngapi neno hili limetumika katika Qur'ani na ni maneno yapi yaliyotumika katika Qur'ani ambayo yana maana mshabaha au karibu na maana ya neno hili, na vile vile tukazungumzia Zaigh inamaanisha nini? Kwa lugha fupi Kiarabu anasema ni almailu walinhiraf, ni kupotoka. Kila kitu kina mwenendo wake wa kitabia, kila kitu kina mwelekeo wake wa kitabia, wa kimaumbile. Kinapotoka katika mwelekeo wake na katika mwenendo wake, huambiwa kimepotoka ama kimepondoka, kimepata i'wijaj, kimepata kupinda. Na moyo wa mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuumba na akauweka katika maumbile fulani ya tabia za kikawaida. Moja katika tabia muhimu ni kuuweka katika fitra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fitratallahi allati fatara an-nas, maumbile unavyotakikana moyo ule utembee katika kupenda, katika kutukia, katika kufurahika, katika kuhuzunika. Sasa unapopondoka moyo ama unapopotoka ukapata maradhi ya zaigh, ni pale unapozitumia tabia zile za kimoyo sehemu ambayo si yake, ukapenda pa kutukia, yani panapostahiki kutukia wewe ndio ukawa wapenda, ukatukia pakupenda, yani panapostahiki kupendwa ndipo ukawa wapatukia, ukafurahika pakuhuzunika, au ukahuzunika pakufurahika, na kadhalika tabia nyingine zote, kenda ukatoka kwenye mipaka. Na nilizungumza pia tahadhari zilizotolewa na Qur'an. Sasa leo nataka nimalize maradhi haya katika kuzungumzia matokeo yake na sababu zake na tiba yake. Katika matokeo au alama za mtu ambaye amekumbwa na maradhi ya zaigh, wanazuoni watuambia kitu cha kwanza ni mtu hupenda kutukua mambo yasoeleweka kwa lugha sahihi ya Kiswahili, au kwa lugha ya Kiarabu ittiba'ul mutashabih. Na haya inshallah nitakuja kupiga mifano kwenye Qur'ani kwa ufupi na katika maisha yetu ya kawaida. Qur'ani ni kitabu kirefu, kina sura kadhaa, kina na maelfu ya aya, na kila mwenye akili kuna msingi unaitwa ni msingi uqalai fi takhatub. Watu katika kuzungumza ni msingi wa kiakili. Msingi huu wasemaje? Wasema unapozungumza na mtu inatakikana umfahamu maneno yake katika msuko mzima wa maneno, sio katika kipande maalumu cha maneno yake. Kwa mfano leo katika hizi teknolojia na hii masala ya mitandao, kisha tuje kwenye Qur'an. Leo waweza kumpata mtu amezungumza khutba sawa ya kidini au ya kisiasa au jambo lolote la kijamii, na khutba yake ilikuwa mathalan ni mfululizo wa dakika 30 au 40. Lakini katika dakika 30 mtu akaja akakata kipande katikati cha nukta 30 au cha dakika moja. Kipande kile kikaepushwa na maneno ya kabla na maneno ya baada, na kuepushwa na msururu wa siyaki ya maneno yote, kikawa kinatoa message tofauti na vile alivyokusudia ule mzungumzaji. Na hii mitezo siku hizi hutezwa sana, katwa mtu kipande kikatiwa, au mara nyingine Yakaondoshwa maneno ya mtu katika siyaq zamani au makani. Mathalan leo aweza kuwa mtu amezungumza kitu kile miaka 10 iliyopita, na wakati ule alikuwa azungumza kwenye misimamo tofauti ya wakati ule, na pengine amlenga mtu tofauti na miaka ya leo. Kipande kile kikatukuliwa kikarushwa kwa miaka 10, na bila ya kufahamishwa anaisikiliza kwamba haya si ya leo, haya yamezungumzwa kabla ya miaka 10. Kikaja kikafahamika makosa katika wakati ule kinaposikika, ambapo lau mtu atafahamu wakati kilipozungumzwa, dhurufu kilipozungumzwa, atatoka na mafuhumu tofauti. Na mitezo hii iko sana katika madhahabi na iko sana katika siasa leo. Bwana mmoja Mpakistani aitwa Ihsan Ilahi Dhahir, huyo ameandika vitabu vingi kukosoa madhhabi ya Imamia, madhhabi ya Ahli al-Bait, na anavodai katika vitabu zake kwamba yeye anukuu maneno ya wanazuoni wanaotegemeka wa Imamia kuthibitisha kwamba wao wasema hivi. Alipofika kwenye suala moja la tahrifu al-Qur'an, kwamba Qur'ani imepotoshwa ama haikupotoshwa, amekwenda kunukuu maneno, na ni kweli akikwambia yale maneno ukienda kwenye kitabu utayapata. Mathalan alipomnukuu Sheikh al-Mufid, alipomnukuu Sheikh Saduq, mathalan alipomnukuu Sheikh al-Mufid, utaipata ile jumla ya mistari miwili, lakini jumla ile ameitoa kwenye msuko wa maneno wa kurasa 5, wakati yule mwanachuoni yuko kwenye kuzungumza mazungumzo ya kielimu na kuwajadili wanaonena kwamba je, Qur'ani yaweza kupotoshwa, akawa yuwanukuu dalili zao ni hizi, kisha akazijibu. Sasa yeye akanukuu dalili za kuthibitisha tahrif ambazo si zake yule yuwazinukuu, bila ya kunukuu majibu yake na statement yake ya mwisho ametoka na msimamo gani. Na hivi hivi katika nini. Sasa tuje kwenye Qur'ani. Mmoja katika watu ambao nyoyo zao zimepata zaigh, Mwenyezi Mungu atuambia ile aya ninayofungulia nayo ukiiona, Mwenyezi Mungu asema yeye ndiye aliyeteremsha hii Qur'ani. Ndani mwa hii Qur'ani kuna aya ziko wazi maana yake, na ndani ya hii Qur'ani kuna baadhi ya aya Mwenyezi Mungu ameziita mutashabihat, zina utata katika ufahamu wake. Sasa ukitaka maana kamili ya aya hizi chache zenye utata ni uzisome katika msururu kamili wa Qur'an, sio uishopoe tu kipande cha aya utoke nacho. Kisha Mwenyezi Mungu akatwambia na wenye tabia hiyo, angalia, fa ammal ladhina fi qulubihim zayghun, wale ambao katika nyoyo zao wana maradhi ya zaigh, fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtighaa alfitna, hutunda zile tu zenye utata. Lengo nini? Lengo ni kuleta fitna. Pale nilipowaambia ukenda ukatunda kipande cha aya, yadullahi fauqa aidihim, mkono wa Mwenyezi Mungu uko yula mikono yao. Sasa je, Mungu ana mkono ama hana mkono? Ukibaki hapo utaleta fitna. Lakini ukiirudisha aya hii ukaikusanya na aya nyingine za Qur'ani zinazokwambia laisa kamithlihi shay'un na mfano wa hizo, utakuja kuelewa kwamba hapa mkono haukumaanishwa kiungo. Hata sisi katika Kiswahili hutumia, tasikia serikali ina mkono Mrefu. Sasa nani aweza kunionyesha mkono wa serikali una zanda zingapi? Ukimuuliza afahamu Kiswahili maana ya serikali ina mkono mrefu maana yake ni nini? Atakwambia ina satwa kubwa, ina uwezo wa upeo kukufikia pale ulipo. Na hivyo hivyo basi tunasema wakati tunasema yadullah, yani uwezo wa Mwenyezi Mungu, satwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za kufikia pale ulipo. Kwa hivyo twataka tuwe na tahadhari sana katika mitezo hii, hususan leo katika mitandao ya kijamii ambao ndio imekuwa masdar mbadala ya vitu vingi katika kutukua maarifa yetu na katika kuwahukumu watu na katika kukagua mambo. Tuwe na hadhari sana, tusiingie katika fuo la fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu. Nyingine, wajua, katika kitu ambacho Qur'ani na Uislamu na hadithi imekataza sana ni kuzozana. Watu hukosa kutofautisha baina ya mambo mawili, baina ya hiwar au jidal na baina ya mumarat, kuzozana. Mtu atakwambia ndo tujadiliane, nataka tujadiliane, lakini wataka mjadala, wataka mzozano. Kuzozana Mtume amekatazwa, ameambiwa fala tumari fihim miraan dhahira. Qur'ani imewatukana wale ambao wapenda kufanya mumarat. Mumarat ni nini? Ni twajadiliana ili tu nionekane na mimi nayua, twajadiliana ili tu niwaoneshe watu nimekushinda, twajadiliana tu kwa sababu kuna ajenda ya kugawanya watu, we umepewa hiyo kazi kuifanya. Wale ni watu ubidi wapuzwe. Twajadiliana kwa sababu katika soko ya fikra na soko ya umaarufu huna lingine unaoweza kupenyeza nalo isipokuwa ni hilo. Lau kutakuwa hakuna mjadala, we husahaulika kwenye hii jamii. Huwezi kuja na fikra za miongozo, fikra za miamko, fikra huna. Kibuhusha chako chote ushishie moya tu wewe. Sasa watu kama hawa ni kupoteza wakati wako kuwapa tension. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema mmoja katika tabia ya watu wenye fi qulubihim zaygh, huenda wakawa na tabia hizi za mumarat, za kujadiliana. Na utawaona mashallah, wewe lidare katiti letwari, hata kama nkwachanda ule mdundo utoke katiti tu. Majuzi niko safarini, lakini nafuatilia mitandao, mara naona kumeanza mijadala ya na sijui sio ni ismun min asma'illah au laysa isman min asma'i. Kuna mmoja alizungumza katika zile dhikri, wale ukiwasikia unaenda sio ile ni Allah, sio, na akataja. Nikishtuka kumetoka mashekhe kama wanne watano, kumekuwa hujibizana. Taban mimi siko kwenye kunena wala kuthibitisha ni kweli ni ismun min asma'illah, wala kuingia kwenye jidal kwamba hal asma'ullahi tawqifia au laysat, yani maina ya Mwenyezi Mungu ni yale yale aliyoyataja mwenyewe au sisi tunao uwezo wa kuongeza jina lingine. Kuna mjadala mrefu baina ya maulama, hakuna rai moja katika mambo haya, na mtu asiitukue rai yake akaifanya ndio Uislamu kamili. Wako baadhi ya ulama wamethibitisha kwamba yajuzu ithbatu kulli kamalin wa kulli jamalin lillahi subhanahu wa ta'ala, inafaa kuthibitisha kila zuri na kila la ukamilifu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama halikutajwa. Wengine wamenena la, ni masala tauqifia, hatuna haki ya kuongeza. Sitaki kuingia kwenye mambo haya, lakini nataka kuwaonesha kwamba vile ardhia yetu ya mizozano iko tayari. Sasa masala ya zaigh na mizozano, wanazuoni wanatuambia ashakku fi thawabiti dini wa muhkamati, huku ground usahaulika, henda mwisho ikawafanya watu wakatia shaka katika misingi thabiti ya dini kwa sababu ya zaigh na kwa sababu ya mumarat. Ndipo pale Ibn Abbas katika tafsiri yake kuifasiri neno fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, akasema bi annahum ahlu shakki, hawa ni wale watu wa shaka shaka, saa zote ni kutia shaka zitu. Katika baadhi ya matokeo ya maradhi ya zaigh ni watu kubadilisha misimamo au ara bila ya mwelekeo thabiti. Napenda nifahamike vizuri. Wanasema mpumbavu peke yake ni yule ambaye hako tayari kubadilisha mawazo yake. Wakati kunapotokea dalili za kimsingi za kukufanya ubadilishe maoni yako. Kwa hivyo kubadilisha maoni ni kitu hakina tatizo, na wengi hufahamu kwamba innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale wenye istiqama ni wale kutoka wakizaliwa walikuwa na itikadi moja mpaka kufa. La, haina maana hiyo. Istiqama haimaanishi kudumu kwenye jambo hata kama umebainikiwa silo. Wala mtu anayebadilisha mawazo katikati ya ndia na misimamo haimaanishi hana istiqama. Mtu ambaye hana istiqama ni yule anayebadilika rangi bila ya sababu, bila ya hoja thabiti. Na ndio katika baadhi ya maneno anayopokewa sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaoitwa Hudhaifa. Hudhaifa asema, man ahabba minkum, anayependa kwenu nyinyi, an ya'lama, ajijue, asabatuhu alfitna am la, imempata ile fitna ya zaigh. Fa amma fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a yuifasiri ile fitna. Ukitaka kujijua wewe umo katika hiyo fitna ama humo amla, angalia, falyanzur fa in kana yara haraman ma kana yarahu halalan au yara halalan harama fahuwa fil fitna. Ikiwa yeye ni mtu mara yana lilikuwa ni haramu, mara yeo ni halali, mara la halali ya yana, kesho nini, yani ni kigeugeu katika misimamo yake. Au kwa lugha ya kisasa anatumia izdiwajiyatul mawazin, anatumia mizani mbili, lile lile kwa huyu yuwalipinga, lile lile kwa mwingine afanya nini? Alikubali. Ni katika alama za zaigh. Na mwisho wa zaigh watuambia wanazuoni, waliyadhu billah, aqibatu zaigh an-nifaq, mwisho wa ugeugeu, kupenda kila wakati kuonesha mawazo tofauti, uko na kila mtu, wamuunga kila mtu, mwisho kupeka kwenye nifaq, kukosa msimamo. Na ndio katika Qur'ani tuambia fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqawnahu bima akhlafu. Ndugu zangu wapendwa, sababu zinaupelekea kwenye maradhi ya zeghi ni sababu gani? Kwanza ni takarrur alijabati salbiya linidai alaql. Hii akili ya mwanadamu Ni chombo hakikuwati cha kuita, cha kueleza, cha kupa mwongozo, cha kwambia hili ni sawa, hili si sawa. Wakati unapolalia mwito ule, sauti ile, kaipuza mara ya kwanza, kaipuza. Kila mtu ajipime, utaona hata ukafanya jambo ukajitetea mbele ya watu, unapoketi wewe na akili yako, akili haikubambanyi. Akili yakwambia tu hili ni sawa, hili si sawa. Sasa ni wewe uisikize ama uipuze, na kila unapoipuza yasababisha kuzalisha maradhi ya kupotoka. Na ndio Mwenyezi Mungu akatwambia katika baadhi ya aya Suratu Saf, falamma zaghu azaghahumullah, yani walipowata kuitika mwito wa akili yao iliyo salama, wakaamua kutagua ndia ya upotofu na ndia ya zaigh, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapotosha. Falamma zaghu azaghahumullah. Katika sababu ya kuingia katika mambo ya zaigh ni al-inhimaku fi dunya wa nisyanu al-akhirah, ni kudidimia katika starehe za kilimwengu, katika mahala pagumu sana. Na inshallah Mwenyezi Mungu siku moja nimetia nia hii, baada nikimaliza mada hii, kuna mada muhimu nataka kuizungumza pia katika mfululizo ndefu sana, lakini ndiyo ufunguo wa ufahamu halisi wa kidini. Inaitwa at-tawazunu fil Islam, kubalance. Watu wengi hupotea hapa, kubalance mambo mingi sana. Moya ni dunia na akhira. Wengine waona kuwa na dini ni kuwata dunia kabisa. Usile chakula kizuri, usiketi nyumba mzuri, usivae nguo mzuri. Yani wewe kila ukiwa sampuli sampuli, mchafu mchafu, nguo matambara, ziraka, wewe ndio mtu atakwa. Ambao hii ni ufahamu wa makosa wa dini. Na kuna wengine huenda kwa hoja ya kwamba dini imetuambia tusisahau dunia, wakadidimia kwenye dunia mpaka wakasahau dini. Sasa mahala pagumu ni mahala pa kubalance. Tukua mfano mwingine wa mambo madogo ni masala ya ubakhili na israfu. Na Uislamu siku zote uko katikati baina ya tabia mbili mbovu. Tabia zote za Kiislamu mzuri ziko katikati. Na ndio ile wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Qur'ani haitaki ubakhili na haitaki israfu, yataka iktisadi katikati. Usiufunge mkono kwenye shingo yako, wala tabsutha kullal bast. Sasa kuna baadhi hutukua advantage wakakwambia la, Uislamu umetuambia tuwe makarimu, akatoa kila kitu mpaka akakosa cha kuwalisha wane. Makosa. Baadhi ya riwaya sema kuwa wata watoto wako ni aghnia, ni bora kuliko kuwa wata watembea wakiomba. Wapangie watoto wako mustakbal. Wengine watakwambia sasa ufanya nini wewe bwana? Kwambia mimi hupangia vijana zangu. Ah, matie Mungu. La, hayako hivyo mambo. Kweli tumtegemea Mungu, lakini na tufanye nini? Tujipange. Leo walikuwa nasoma baadhi ya vitabu, ama ilikuwa ni posti fulani, kuna mmoja ameandika maneno mazuri sana. Alimwambia mtu, mani kijana na baba, kijana amwambia baba amwambia kijana, muombe Mwenyezi Mungu. Kijana akamjibu akamwambia, baba, ni muombe nini ikiwa kitabu changu chote kishaandikwa? Dua yangu itabadilisha nini? Situamini kitabu kimeandikwa, laqad jaffal wudhi'a alqalam wa jaffa almidad, wino shakauka. Sikiliza jawabu la hikma la baba. Baba akamwambia, Ni kweli kitabu kishaandikwa, lakini rubama huenda katika ukurasa mmoja wa kitabu kile Mwenyezi Mungu ameandika kama utakavyo wewe. Sijui umenielewa vizuri sana. Huenda katika ukurasa mmoja Mwenyezi Mungu ameandika kuna siku nitakupa vile utakavyoniomba. Sasa limeandikwa mahali kuandikwa hilo, lakini kama hukuomba, naam, kitabu kimeandikwa, lakini ni nani ajuao yaliyoandikwa ndani ya kitabu kile? Hapa ndipo mahala muhimu sana kubalance. Dunia ikitutukua sana yatupeka kwenye utongo, yatupeka kwenye uduko wa kutoyaona mambo, na ndiyo matatizo ambayo tuko nayo leo. Katika mambo yanayosababisha zaigh, ndugu zangu, hususan kwa wale wenye maradhi ya wasiwasi, ni kumwatia kamba shetani. Tahadhari sana. Wanazuoni wanatuambia al-istirsalu ma'a wasawishi shaitan. Shaitani atakuilia kwenye ile ibada ya Mungu. Sura uosha uso hauyaosheka. Kamuona mtu mara nyingine ametukua paka mashapu usugua uso, ule ni mlango wa kukupeka kwenye zair. Sura uitamkao bismillahi hayatamkika, ni mlango wa zair wa shaitani. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Wanazuoni wamefasiri baadhi taifun, yani zayghun, wale ambao wanatakwa, shaitani akiwapata hukumbuka hapo hapo. Mulioko misikitini, mulioko kwenye taa, muogopeni zaidi shetani kuliko walioko baa na kwenye ufisadi. Kule shetani hana kazi, ashamaliza kazi. Shetani kazi yake uko huku ndani ya misikiti, msikiti kwa maana pana, uko huku katika kutoa zaka kwako, uko huku katika kufanya wema kwako, uko huku katika kuswali kwako. Huku ndipo anapoteza na wewe kwa tahara, kwa sijida. Kila siku akutia shaka, mara sijida mbili ni tatu ni nne ni tano, wavunda swala, wavunda swala, mpaka wakati umetoka wewe hujaswali. Hatari sana masala ya waswasi, na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia tujilinde min sharril waswasil khannas. Mwisho ndugu zangu, tujilinde na tujitibu na maradhi haya. Kwanza kuepuka sababu zake. Juzi tulipokuwa katika voti, kuna usemi ulitembea, nyote mliuona, mpaka tulipofika kotini. Usemi wenyewe ulisema kabla ya voti watu wote walikuwa wanasiasa, wote walikuwa politician na maanalyst, na wengine wanahesabu zao walikuwa sampuli mbalimbali. Tulipofika kwenye kuhesabiwa na ule mama katutoa timing kwenye ile 0.01, watu wote wakawa mathematician, wote wakawa wanahesabu. Tukaenda na kotini, kabla hakuyatoka judgment, watu wote walikuwa nani? Maloya. Hii ndio matatizo ya maisha. Imam Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi asema, rahimallahu abdan arafa haddahu fawaqafa indah. Mwenyezi Mungu amrahamu mtu alijua mpaka wake akasimama. Tujifundisheni sana kupunguza ujuaji na kukubali kwamba kuna mahala mimi mpaka hapa sielewi tena. Kama vile yakiadia mambo ya udaktari, wewe si daktari, huelewi tena, utakwenda kwa daktari akupe mwongozo. Na vile vile mengine yana wengine, na dini pia ina wahusika wamezo specialize kuisoma.
Kuitendekeza, kuitukulia aya na hadithi tukahuzifasiri sampuli sampuli kwa ufahamu wetu ambao hauzidi nyanda mbili. Hili ni moya ambayo yaweza kukusababisha mtu kuingia katika maradhu zaygh na kuingia katika wale fa amma alladhina fayattabi'una ma tashabaha min, wale ambao fi qulubihim zaygh. Kisha ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-iktharu min ad-du'a. Na ndio Qur'ani imetufundisha sana kutuambia rabbana la tuzigh qulubana, saa zote umwambie Mwenyezi Mungu akulinde. Ama ile dua alonukuliwa Jabir bin Abdullah al-Ansari, pia amenukuliwa Ummu Salama Ummul Mu'minin, pia amenukuliwa Ummul Mu'minin Aisha. Wote walipoulizwa ni dua gani Mtume alikipenda sana kuikariri, kile mwakumbuka niliwanukulia juma lililopita katika khutba iliyopita, akanena ni ile ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, e unaozizungua nyoyo, nyoyo badilika, na kuomba uthibitishe, ukitishe moyo wangu katika dini yako. Namaliza khutba yangu nikiwaambia kuanza safari ni rahisi, kukamilisha safari ni ugumu. Na ndipo pale tunapoomba Mwenyezi Mungu husnul khatima, mwisho mwema. Ni wengi waliharibu mwisho wa safari yao kwa mambo madogo, ikawa ndio sababu ya kuwapeka katika jahannam. Na hili huwezi kulipata mpaka kuwe na thabatul qalb, moyo utulie. Ndugu zangu wapendwa, nitasimama hapa na pia nitawaomba kwa kipindi hiki nitasimamisha mfululizo huu wa khutba za amradhul qulub, nikiwa nimezungumza maradhi matatu katika wiki mbili tatu zitakazokuja. Tuko katika mwezi ambao wastahiki tumzungumze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika siku za mazazi yake, na Mungu akitupa uhai na uzima, baada yake tutarudi kuendeleza pale palipobakia, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil qur'anil 'azim وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.